Assalamu alaikum, salatu wassalamu ala rasulillah, alhamdulillah. Ama napenda kuzungumzia kuhusiana na suala la nyota. Ukizungumza suala la nyota, nyota ni ilmu iliyopana, na Mtume Muhammad saba anatuambia mtu mwenye kujifunza elimu ya nyota basi amejifunza elimu ya uchawi. Kwa nini? Ukijifunza elimu ya nyota, amin, umesimama njia panda ya Jehannam na peponi, yaani ni njia panda ya peponi na motoni, kwa sababu ya uzito wa ilmu yenyewe, kuharibu maisha ya mtu, kuharibu mtu na kumtengeneza mtu ama kumuongoa mtu ni jambo dogo sana kwa mtu mwenye elimu ya nyota. Na ukizungumza nyota ni elimu iliyopana sana, na ndio maana hata katika Qur'an utakuta nyota imetajwa kwa majina tofauti, lakini tunaizungumza nyota ipi? Kuna kul a'udhu birabbil falaq, falaki ni nyota. Wanajmu idha hawa, najmu ni nyota. Wa idhal kawakibu intatharat, kawakibu ni nyota. Wasamai dhatil buruji, buruji pia ni nyota. Nyota ipi tunaizungumza hapa? Ni ilmu pana sana ambapo hatuwezi kuielewa kwa ufupi wa muda. Kwa hivyo msingi katika maisha ya mtu kuna kitu buruji na kuna kitu kawakibu, ambapo wasomi wa kizungu wanasema kuna sayari na kuna orbit. Orbit ni njia ambayo sayari inapita, na buruji na kawakib ndio vinaoana katika mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Sasa ukizungumza nyota, kuna watu huwa wana tabia, kwa sababu hizi nyota zipo 12, hizi buruji zipo 12. Katika kuwa 12 kuna mifumo ambayo zimegawika katika mafungu manne, ambapo kuna maji, udongo, moto na hewa. Haya mafungu manne ndio mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, mafungu manne, ambapo wanasema kuna haru ratibi, haru yabisi, bardu ratibi, bardu yabisi. Na hata viungo vinavyosababisha maradhi ni vinne: moyo, ini, figo na bandama. Haru yabisi, haru ratibi, bardu yabisi, bardu ratibi. Sasa mtu anapokuwa ameichezea nyota ya mwanadamu, basi mwanadamu huyu huweza kupata mateso mazito sana, kwa sababu anaharibiwa mfumo wote wa maisha yake. Na kuna mtu anaweza akaichukua nyota akaitumia yeye, akachukua nyota yako akaizika, akaichukua nyota yako akaifungia, akaichukua nyota yako na kuichafua, ili mradi wewe uharibikiwe na maisha. Inategemea ushirikina wake, wewe umemkosea nini katika ushirikina wake, au una tatizo gani katika ushirikina wake mpaka akaamua kukupa adhabu ambayo inaharibu maisha yako mpaka unafikia hatua ya kuishi maisha ya kutamani kufa kuliko kukaa duniani. Ni hatari sana. Mwenyezi Mungu awalani watu wenye michezo ya kuchafua na kucheza na nyota za watu. Sasa utamjuaje mtu aliyechezewa nyota? Mtu aliyechezewa nyota ana dalili 10. Dalili ya kwanza, mambo yake huwa yanaharibika hovyo, kwa kila jambo analofanya jambo lake linaharibika. Pili, watu wanakuwa hawamjali, hathaminiki. Hata kwenye vikao vya familia watu hawampi nafasi ya kuongea, akiongea anaonekana kama mjinga, na hata akitoa msaada basi msaada wake hauonekani, hata kama ni mkubwa utaonekana wa yule ambaye msaada wake ni mdogo, japo hana thamani. Tatu, huyu mtu anaishi kama mwehu au zezeta, anakuwa kama mtu mjinga mjinga fulani, kama mtu alichanganyikiwa. Na nne, watu watamchukia pasi na sababu za msingi pamoja na kumtenga. Tano, huyu mtu atakuwa ana tabia ya kupoteza vitu katika mazingira tatanishi. Sita, huyu mtu atakuwa hata akifanya kazi kwa bidii hataona faida ya kazi. Saba, atakuwa kama mtu aliyerukwa akili au kupatwa ugonjwa wa ajabu ambao hauelezeki kwa ufasaha. Nane, huyu mtu atakuwa na tabia kuandamwa na mikosi, nuksi na mabalaa mbalimbali, na kila anapopata pesa ndio matatizo yanazidi zaidi. Tisa, huyu mtu kila biashara atakayofanya basi lazima atafilisika. Hata kama atawekeza kwa tajiri, basi tajiri huyo pia atafilisika mpaka atakapoachana na yeye, ili mradi kwamba aishi kwa kukosa misaada na ushirikiano na watu. Na mwisho 10, huyu mtu atakuwa na tabia ya kuota ndoto asizozikumbuka, ima atakuwa anaishi bila ya kupiga chafya, na atakuwa akisumbuliwa sana na maradhi ya kichwa. Basi ukiona dalili hizi zinakuandama, jua hiyo nyota ina jambo. Kama ina jambo, ufumbuzi wake tafadhali, sababu kuna visomo vinahitajika ufanyiwe. Baada ya visomo hivyo kufanyika, unatakiwa upatiwe dawa za kunywa na kuoga, ikiwemo Visomo vya miftahu kwa ajili ya kufunguliwa, pamoja na dawa za kuosha, kutoa kimvuli kichafu na kupata jasho jipya ama kimvuli kipya kwa ajili ya utakaso wa nyota. Ni tiba bila ushirikina. Karibu ofisini.